Neno ninataka unifundishe leo. Nataka neno lako, ninataka unifundishe leo.
Na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Jehovah Word, God of our Father, Prophet Sanga kwa ajili ya wakati huu ambao ametupa, kwa ajili ya siku mpya ambayo ametupa, kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimshukuru sana babangu wa kiroho, baba yetu wa kiroho, Nabii Sanga kwa nafasi hii. Kila siku nikisimama hapa siwezi kuacha kusema hili, Bwana Yesu asifiwe. I appreciate his role in my life very much. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namshukuru sana kwa ajili ya malezi, makuzi, kwa ajili ya maonyo na kuniguide katika kila hatua ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si utumishi tu peke yake, kama mtoto alelewavyo na baba na mama kule nyumbani ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baba aliyejaa upendo na uvumilivu, lakini pia yuko determined to raise up people ambao Mungu anataka kuwatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba amenituma kuongea tu haya mafupi kwa habari ya kumaintain, kutunza uponyaji au kufunguliwa ambako unakwenda kupokea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu TB Joshua alishawahi kusema kwamba kufunguliwa ni rahisi sana, lakini kumaintain ama kutunza kufunguliwa ni swala jingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo watu wengi tunakuwa tunashindwa mahali, na ni kitu cha muhimu sana sana. Kwa maana hiyo unaweza kuona kwamba wakati mwingine ni bora kutokufunguliwa kama siwezi kutunza kile ambacho nimepokea. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ni maumivu na kukata tamaa. Na watu wengi wamemwacha Yesu kwa sababu wanasema mbona nilipona na halafu mbona nimerudi tena na hali yangu imekuwa mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Panakuwa na kutokuelewa. Nini nataka kusema? Ulimwengu wa roho is a very serious mission. Hii mission ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo ambalo mimi na wewe tunatakiwa kufahamu ya kwamba ni kitu ambacho unatakiwa kuwa serious nacho sana. Na ndio maana kabla hujaokoka atasimama mwanadamu unayemuona kwa macho ya damu na nyama. Ni Yesu Kristo aliye ndani yake. Anakuuliza. Kwa hakuna mtu anayemshurutisha mtu kuingia kwenye huu ulimwengu mwingine, kuingia kwenye staili hii mpya nyingine. Ni ufalme kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ufalme kamili ambao sasa nichukua mfano wa jumba fulani kubwa ambalo lina geti kubwa nje. Ukiingia kwenye geti hilo utakutana na departments tofauti, lakini ndani kuna mfalme, ndani kuna utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani kuna kiongozi, ndani kuna sheria ya namna ya kuishi ndani ya hilo jumba. Naongelea kwa habari ya maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anaposimama mtu kama vile unamwona kama ni mwanadamu, anasema anayetaka kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama bado hujaokoka, hakulazimishi kusimama na kuokoka. Kwa maana yake ni kwamba ni Yesu ndani ya mtu anayegonga hodi kwamba naweza kuingia, naweza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Tena naongea kwa sauti ya upole, naweza kuingia, naweza kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema niko tayari kuingia, maana yake ni kwamba unatakiwa kutambua umeshifti kabisa style ya maisha yako, ufikiri wako, tumaini lako, tegemeo lako, maisha mazima yamebadilika. Maana yake ni kwamba umeingia mule ndani katika ufalme tofauti, ndani yake kuna kiongozi tofauti, ndani yake kuna masharti tofauti, ndani yake kuna utaratibu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiingia, maana yake unakuwa umeingia na taratibu nyingine ambazo ni za kwako, umetoka nazo nje. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini unapoingia kule unakutana na sheria na taratibu ambazo sasa tunasema ni neno la Mungu. Na mwalimu yupo ambaye ni Roho Mtakatifu. Kama ulivyokubali kuingia, maana yake ni kwamba ni kama umesema niko tayari kufuata maagizo yote na taratibu zote mule ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siwezi nikaingia kwenye ile jumba nikaingia na taratibu zangu nilizokuwa nimezizoea kama nilivyokuwa duniani. Kama nilikuwa na tamaa, basi ile tamaa si fight iondoke. Nataka niendeleze na tamaa mule mbona ndani kwenye lile jumba. Ni kama nimeingia na wivu, basi nataka niingie na wivu mule kwenye nyumba. Kama nimeingia na uzinzi, basi naona ni kawaida, ni kawaida, ni kawaida. Siwezi kuendelea kukaa mule, lazima nitatapikwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko very very serious. Maana yake ni kwamba hicho ndio kitu kinachoendelea mahali hapa. Kwa sababu hili sio jengo. This is a ministry. Very serious ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlezi, mbeba maono wa huduma, maana yake ni kwamba alikutana na Yesu. Alikutana na Yesu uso kwa uso. Sio? Bwana Yesu asifiwe sana. Umejitisha chini ya mtumishi ambaye Yesu Kristo ndio mtawala wa familia hii. Kwa hiyo kama umeingia POG ukasema Prophet Sanga ni babangu wa kiroho, maana yake ni kwamba unatakiwa kuelewa kabisa kwamba umeingia, unatakiwa kukubaliana na utii, utakatifu na upendo. Unatakiwa kukubaliana na utii, utakatifu na upendo ambazo ni nguzo za huduma. Kwa maisha ndani ya Yesu Kristo is not a joke, it's something serious. You need to be serious. Usipokuwa serious, huwezi kumwona Yesu kwenye maisha yako live hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baba yetu wa kiroho anapopita mahali hapa, anapotembea, unaweza kuona kama ni kijana mdogo labda. Unaweza kuona kwa macho kusema huyu kijana atanifanya nini? Unaweza kuona kwamba kwani kitu nimeshazoea. Unajua tuko chini, tuko naye, unawasiliana kwa simu, unatuma message na kujibu. Kuna hali ya mazoea inaingia without knowing kwamba anapokuwa anatembea hapa is Jesus Christ himself. Ninakuambia kitu ambacho nina uhakika nacho. I'm not trying to convince anybody. Unapokubali kukaa chini ya utii ukawa mtii, utakatifu ukastrive kutambua anataka Mungu na kutembea anavyotaka Yesu Kristo. Anachochukia Mungu unakichukia, anachokipenda Mungu unakipenda. That is all. Utii, utakatifu na upendo. Kwa nini nimeweka utangulizi huu? Kwa sababu watu wengi tunafunguliwa, tukitoka hapo we don't take serious kile kitu. Hatukumbuki ile price aliyolipa Yesu Kristo pale msalabani. Alimwaga damu msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachukulia kama ni rahisi kwa sababu yamkini labda kufika mahali hapa ni nauli ya shilingi 1000 tu. Yamkini ile kwa mkono nimeshaika mkono wa Prophet Sanga mara 10, naweza kuendelea hapa na mahubiri mengi ya kwamba Mungu ni mwenye rehema, ni kweli ni mwenye rehema. But Jesus Christ is very serious, I'm telling you my dear. Alipomponya yule mtu, ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 5, alifika mahali akamwambia, tazama sasa umefunguliwa, umeponywa, usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nobody is perfect, kwa sababu tunaishi kwenye miili ya mauti. Paulo akafika mahali akasema, naligundua kwamba dhambi inaishi ndani ya mwili wangu. Yes, but tumefanya dhambi kuwa kama Big G. Kwa kusema kwamba kwa sababu neema ipo, ninakwenda kutubu, ninafanya dhambi na kwenda kutubu kwa sababu ananiambia kwamba ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni chanzo cha mauti. You cannot see Jesus real in your life, I'm telling you. Kwa sababu ya kuendekeza dhambi. Ni kweli mkono wa Yesu unapotua hapa, nafunguliwa maisha yangu na familia zangu, uchumi unafunguliwa, watoto wanafunguliwa, ndoa zinafunguliwa. Lakini napotoka pale, I was not serious kwamba nimeingia kwenye ufalme huu niachane na dhambi. Sikuwa serious. Nilikuwa kama vile niko namna hii. Anybody can shake me. Anybody can shake me. Naweza kuiga chochote na kufanya chochote kwa sababu najua kwamba kuna toba na rehema. Acha hiyo.
Akamwambia angalia usitende dhambi tena, yasije yakakupata mabaya kuliko ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. This is a very serious mission. Tambua jambo moja, unapopokea deliverance, wale waliotoka, they are going to organize themselves. Likawa jeshi kubwa. Sasa linaporudi linarudi kwa nguvu sana. Kwa kuna haja ya kumaintain ulichokipokea, na dawa yake ni utii tu, kuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapenda Roho Mtakatifu. Mtoto anayejitahidi anamshika mkono kumsaidia. Mtoto anayechukia dhambi anamshika mkono kumsaidia. Because he is there to help us. Yuko pale kutusaidia. Lakini huwezi kuona usaidizi wa Roho Mtakatifu if we are not serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko hapa ni binti, umekuwa delivered, umefunguliwa, nuru imeingia ndani yako, lakini bado hujakubali kabisa. Na unaona ni kawaida kabisa kabisa kuendelea na mawasiliano hata kwenye simu ambayo hayampendezi Mungu. Unafunguliwa, unaendelea na mawasiliano na boyfriend, girlfriend, I don't know what is happening. What do you expect? Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni mtakatifu sana. Kuna vitu unatakiwa kuamua kuviacha. Sisi ndio tunafungua milango. Hakuna anayefungua milango kwenye maisha yako. Sisi ndio tunafungua milango because we are not serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusicheze na deliverance. It is Jesus Christ himself. Ni Yesu mwenyewe anayepita kuweka mkono juu yako. Mkono unapotua juu yako, kila kitu kwenye maisha yako kinafunguka. Ni Yesu anapita. Ni Yesu anapita. Ni Yesu anapita. Anapokufungua, analenga kuokoa nafsi yako. Anapofungua uchumi, analenga kuokoa nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu anachofanya kwenye maisha yako, allow love to lead you. Acha upendo ukuongoze. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokufungua unatakiwa umtafute. Strive to know him more. Soma neno sana. Maintain your deliverance. Mshike sana, nyenyekea sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunza sana deliverance. Mtu anapofunguliwa ndipo anapojikusanya na uharibifu unakuwa mkubwa zaidi. Kwa kuna haja ya kumaintain ulichokipata. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na deliverance hata siku moja kwenye maisha yako. Thamini kila neno analoongea mtumishi wa Mungu mahali hapa. Hata wakati mwingine anakuita, anakaa nawe private, anakuambia kuna 1 2 3. Don't take it like ni mwanadamu mwenzako anakusemesha. It is good. It's all about faith. Unaweza kuwa umepita kwenye manabii na manabii na manabii. Niko hapa, nimesema mwanzoni, I am not trying to convince you. I am telling you what I feel inside. And that is the truth. Wakawakataza kusema, wakawaambia kina Paulo, akasema kwamba tunawakataza kuhubiri na msihubiri tena wala kuponya kwa jina hili. Wakasema tutaachaje? Wakasema tutaachaje kuhubiri na kutangaza mambo ambayo tumeyashuhudia kwa macho yetu? We cannot stop it. Kwa nachokuambia ni kitu ambacho ninakiona, ninakiishi, and I'm enjoying it. That Christ Jesus is here. It is Jesus himself. This man of God is very serious. Kama kuna watu wako tayari kuacha maisha yao kwa ajili ya Yesu, this man of God. Kwa unakuwa delivered, unaondoka hapa, unaendelea na maisha ya dunia, maisha ya dunia kawaida kabisa. Tunajua tumemchukulia Mungu kama somebody, one of those things we own. That's the mistake. Tunamchukulia Mungu kama vile vitu tunavyovimiliki, ikiwepo mwili wako, magari, ikiwepo kazi, ikiwepo cheo, ikiwepo mashamba, ikiwepo biashara. Umemweka Bwana Yesu kwenye list ya vitu ambavyo unavimiliki. That is a very big mistake. He Is not one of those things. He is the only one, one and the only one. Kwa unafunguliwa, uchumi unafunguliwa, unapata kila kitu, unamweka pembeni. Hata muda tena wa kanisani huna, umemweka pembeni. Unatafuta muda extra ufike, kwa sababu hakuna majukumu mengine ya kazi ambayo yeye mwenyewe alikupatia. Why are you opening the door? Amekupa kazi, amekuponya ugonjwa. Sasa baada ya kupata afya, unapata afya, unaweza kuvaa vizuri na kutoka na kwenda unapotaka. Lakini habari za Yesu, you are taking that thing like something, one of what you own. Tunakosea. Tunakuwa scarce kwenye nyumba ya Mungu. Ulikuwa ukihudhuria maombi asubuhi, unaona hana haja tena, kwa sababu hata uchumi umefunguka, mshahara umeongezeka, mashamba yanazalisha, mifugo, kuku wanataga, hakuna tena muda. Tunahangaika na hiki, tunahangaika na kile, tunahangaika na hiki. Akamwambia we Martha, Mariam amechagua fungu lililo jema zaidi. You don't have time to Jesus with Jesus Christ in your life. Dunia imechukua. Yaani ndio maana unaona Mungu huwa anatoa. Huwa anatoa kwa akili zetu ambazo ni fupi sana. Hatuelewi kwamba huwa anatoa kwa kiasi. Akiangalia, how do you part with that small? Unaishije na kila kidogo alichokupatia? Because we are blind, we cannot see in the future that Bwana ametukusudia pale pakubwa. Kila alichokiachilia kidogo anachungulia na kutazama unavyokitumia. Je, bado unamwabudu? Je, bado unamheshimu? Lakini tunashindwa kuelewa, tunapoteza tena. Kwa sababu ana shida na nafsi yako, si ngumu kwake kuondoa alichokiachilia kwenye maisha yako. Ulikuwa ukilia mume, mume, Bwana Yesu badilishe mume wangu, ameweka sawa. And then you see like, nisipomhudumia, nisipokuwa naye kila wakati, nitampoteza sana. Unakosea sana my dear. Continue to worship the giver, not the things God is giving you and blessing you. Kama ni muda wa kumheshimu, ongeza muda wa kumheshimu, ongeza muda wa ibada, ongeza muda wa kutafuta maarifa, ongeza muda wa kusoma neno, ongeza muda wa kuomba, ongeza muda wa kumpendeza Mungu. That is how we need to maintain. Akasema ole wa miji ile ambayo alifanya miujiza, hawakutambua kwamba alifanya kwa sababu alihitaji nafsi za ile miji. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kwa sababu he is trying to win your soul. Na ukikubali akutawale maisha yako, you will see. You will see. Ni jana tu, sijui kitu gani kilitokea, namalizia. Ni mahali ambapo wanapita mara kwa mara kununua mahitaji ya nyumbani tu. Nikapita pale, imekuwa kama vile ni mahali ambapo nimeshanizoea, lakini sijamzoea yule mwenye duka main pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilijikuta sijui kitu gani, nikamuita. Nilishapanda kwenye gari, nikasikia ndani yangu mwite mweleze. Nikamuita. Unajua tangu miaka mingi alikuwa na biashara, kwa hiyo tunaona biashara ikipanda ikiongezeka kidogo kidogo, after 3 years unaona anaongeza tena, anapanua. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuita, nikamueleza, sijui dini gani, ninachojua ni Mkristo lakini bado hajaokoka. Nikaanza kumwambia kwa habari, nikamwambia kwa habari ya kuongezeka na kumpendeza Mungu kwa njia ya mali zake. Nikasema kama hatanielewa, lakini by that no today, why today? After some years, why today? Nikamwambia unajua unaweza kuwa una destiny ya biashara na hujui Mungu anapotaka kukupeleka. Lakini kama kwenye biashara yako utaanza kwa hatua kwa hatua kumpendeza Mungu, yamkini unaona kama ni kiduka umeongeza sana. Inawezekana wewe katika ulimwengu wa roho Mungu amekupangia kwamba ni mmiliki wa malls. Sasa malls zinatoka wapi? Nikamwambia kwenye kila faida ya mapato unayopata, faida sio mapato, faida, chukua fungu la 10, anza kwa hatua hiyo. Hata fungu la 10 tu, anza kwa hatua hiyo, alafu chukua, usipeleke kanisani. Ninaongea naye kwa sababu nilielewa kabisa kwamba huyu bado hajamjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kweli kanisani siwezi kupeleka kwa sababu kanisani watumishi wanaiba sana. Nikamwambia, nakwambia sikupeleke kanisani. Hebu mpelekee Yesu kwenye vituo vya yatima. Hebu peleka kule chakula, peleka mchele, peleka sukari. Hebu mheshimu Mungu kwa mali zako. Nikamwambia Mungu sio Mungu wa walokole tu, sio Mungu wa walokole tu. Nikamwambia hii kanuni ninayokuambia sio kanuni ya walokole, Anasema unapotoa anazidisha. Tena akasema kwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Akasema mniajaribu sasa, kama mtaona nitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Alikuwa haongei tu kwa namna hiyo, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba anatunyeshea mvua wabaya na wazuri. Nikaongea naye pale, nilikuwa sikia maneno yanatoka huko yanamuongelesha, akawa anapokea kama vile kwamba yani hii message ilikuwa imechelewa wapi? Ni mataifa tu. Nikamwambia wewe piga hesabu zako sawa sawa, chukua faida peleka tu. Leo unapeleka pale, kesho unapeleka pale. Nikijua kwa namna hiyo, kwa kutoa fungu la 10, Mungu ataendelea kufungua moyo wake. Atatoa na siku nyingine si fungu la 10 tu, na vingine ambavyo si fungu la 10, atakuwa mtu wa kutoa na kutoa na kutoa. Mtu kama huyu lazima wokovu utembelee nyumba yake. Kasome tu habari ya Kornelio. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mataifa wa kwanza kufikiwa na neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maintain your deliverance. Hold it. Tunza, ni ya thamani sana. Usifanye dhambi kuwa big G. Akasema nimewaandikia haya ili msitende dhambi. Msifanye dhambi kuwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana mlango wa 5 ni kwa habari ya yule aliyefunguliwa. Yesu baada ya kumfungua akamwambia, angalia umefunguliwa, enenda zako usitende dhambi tena. Sema usitende dhambi tena. Take it serious. Take it very, very serious. Very, very serious. Usizoee deliverance ya kila wakati kwamba nitafunguliwa tena. It is like unapiga mark time, unakwenda mbele unarudi nyuma, na sometimes hatua za nyuma zinakuwa nyingi zaidi. Unapotenda dhambi tena giza linaingia jingi sana la kutosha. Unaenda mbele kidogo unarudi nyuma tena. Unaenda mbele kidogo unarudi nyuma tena. Katika ufalme wa Mungu hapana. Tusipende sana siku moja Yesu atutapike. Is not a good thing. Mungu akubariki sana sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.